Well, siku kadhaa zilizopita Jux na Vanessa waliachia ngoma yao ya pamoja itwayo Sumaku,
Sumaku.
Sumaku.
Yeah.
ambayo kiukweli ikawaweka njia panda watu wengi kwamba hao vipi bwana, wanatu chezesha tu, wameachana kweli ama ni vipi?
Yeah.
Kwa sababu kwa kawaida kuachana huwaga ni vita, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini hawa vipi wanaendelea kufanya kazi pamoja, hawa watakuwa wanachezesha hawa. Lakini sasa katika kile kinachoonekana kwamba Jux amekwisha move on, eh?
Kabisa.
Eti kabisa.
Kwa kinachoonekana.
Wapigilia msumari yani.
Kwamba kuna ule usema anasemaje? Nini kwamba huelewi kitu lakini hata picha hujui kusoma,
Hata picha huoni.
Picha
Yaani
hata picha huoni.
uone.
akwambia kusoma ushindi, hata picha huoni.
Hata picha uone.
Okay.
Unajua zile.
Ndio hicho kinachoendelea by the way. Sasa Cyril ameongozana na mshikaji wake Jux pamoja na mwana mmoja, wameenda Serengeti.
Yeah.
Serengeti huko wamekwenda katika hoteli kubwa kabisa ya kitalii ambayo ipo huko ya Four Seasons. Kwanza hii huendi tu kama unakuja ukiolela, lazima ufanye booking kabla,
Yeah, kabisa.
Yeah.
Jipange.
ujipange kabisa, kwa sababu vyumba kwanza ni vichache tu, unaona.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi vinakuwa vina watu, kwa hiyo wewe inabidi uweke booking mapema, miezi miwili kabla ama mwezi mmoja kabla,
Mapema.
Yeah.
Yeah.
kutokana na availability yake. Kwa hiyo amekwenda Serengeti pamoja na hiyo crew yake, washikaji zake akiwemo Jux, I mean akiwemo Cyril, namzungumzia Jux sasa hapa, lakini kuna mgeni mwingine tena, mwanamke wa kizungu ambaye inaonekana wazi huyu sio rafiki huyu.
Yeah, so rafiki wa kawaida kawaida tu. Yeah.
Au business partner.
Hakunaga business wa hivyo.
Wanazungumza masuala ya biashara. Sio kama zile.
Huwezi kuzungumza masuala ya biashara na business partner kwa picha kama hii ambayo mrembo huyu anaonekana amevaa bikini, alafu Jux yuko nyuma yake pale kwenye pool hii.
Yeah. Yeah.
Hii hakuna biashara inazungumzwa hivi.
Kabisa, kabisa.
Ha?
Alafu kaandika private vacation kwanza hiyo.
Vacation.
Yes, hii ni vacation baba.
Vacation.
Four Seasons Safari Lodge Serengeti. Sasa huyu ni binti wa kizungu huyu.
Yeah, kweli.
Ni mweupe, anaweza kawa sio mzungu. Sasa kama naona kama Asia huyu, itakuwa zao la China huko ambako wanakwendaga huko.
Mchanganyiko ya maybe.
Mixer fulani hivi.
Mchanganyiko fulani,
Yeah. Yeah.
Atakuwa na uasia fulani pamoja labda na utaifa mwingine.
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Sasa kwanza picha lilianza, watu wengi walikuwa wameshindwa kuconnect by the way, kwa sababu hajampost pekee katika hiyo picha. Kuna hii wako uwanja wa ndege hapa.
Yeah.
Hii ni wapi?
Nadhani sio pengine tulikuwa na safari pengine ya kuelekea Serengeti.
Bongo. So wako wawili hapo walikuwa.
Hapo walikuwa wawili.
Hapa walikuwa wawili wanatembea.
Hii ni terminal ile uwanja wa kwanza wa
Yeah.
Wa zamani.
ndege. Ule wa zamani ule.
Okay.
Terminal 1
Ndio hapo, ndio hapo.
Kwa ndo safari labda ya kuelekea
Yeah.
kuelekea
Serengeti.
Yeah.
Serengeti.
Yeah.
Okay, so unajua hii ni private na nini, private jet
Yeah.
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 na nini. Unaona? Kwa hiyo hapa ndipo alipoanza kumpost. Lakini kwa picha kama hii unaweza usijue ni nini kinachoendelea.
Inaendelea, yeah.
Yeah, sure.
Sasa tumekuja kupata majibu zaidi baada ya kuwa ameweka hiyo picha akiwa kwenye hiyo pool, au sio?
Yeah.
Lakini kuna video amepost Cyril, umesema.
Cyril, yeah.
Ikoje yenyewe?
Unajua baada ya kuona video, hiyo ni video.
Video, sio? Yeah.
Nadhani wataiona hapo. Baada ya kuona picha kwa Jux, nilielewa kabisa kwa akili za kawaida, Jux hawezi kushare vile vitu vingine extra, unajua zile kama videos na nini.
Yeah.
Nikasema kuna watu wameondoka nao kama Cyril na ni washikaji zake wa karibu, kwa sababu nilikuwa naona vile vile kuna video aliyoweka Insta story anaonekana yuko na Cyril, ingawa huyo dada alikuwa anasikia akiongea tu nyuma
Yeah.
Okay.
ila haonekani. Sasa kuna hivi Cyril ameenda kuweka video ambayo inamuonesha sasa huyo dada akiwa amekaa na Jux na nini, kwa wanakula, unajua wako hotelini na nini, wanakula good time na nini, yuko na huyo mrembo hapo. So yeah, having good time.
Okay. Having a good time na katika sehemu ambayo wanaenda watu wazito pekee.
Yeah.
Lazima ujipange.
Hoteli kwanza umeiona?
Yeah, kabisa.
Kuna video ambayo ameshare Jux sasa mwenyewe, video ambayo inaonesha, kaiweka kabisa kwenye feed, ikionesha, anatuonesha mle ndani chumba kilivyo kile.
Yeah.
Kwanza ni zile wanaziita ni suite, sio? Ni villas, yani kwa sababu ni moja kama nyumba, kuna kila kitu.
Yeah. Yeah.
Alafu cha kutisha zaidi ni kwamba ina private pool.
Kabisa.
Ya kwenu wenyewe tu.
Ambayo huko nje,
Mzee sio mchezo, ni hapo ni mtonyo umetumika kuweza kupata pale.
yani sio kwamba unaenda hoteli labda Hyatt Regency kwamba kuna moja mna
Sio yeah. Yeah.
Mna share
share wote.
Wote wote.
ni.
Hapana, kila hiyo villa imejengewa pool yake.
Yeah.
Alafu hiyo pool pia ina view ya mbugani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona mnyama, sasa unaona yani view ya nani kabisa.
Unaona wanyama kwa pale. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona labda swala pale amepita, twiga kapita, unajua zile
Yeah. Unatumika hela mzee. Serengeti kuna hoteli za gharama
Na pesa inawekwa.
pesa ndefu hapa.
sana yani. Hoteli za gharama sana Serengeti. Lazima ujipange.
Sasa hii ina maana gani guys kwa Jux kuonekana na binti huyu ambaye kwa asilimia kubwa sana watu waishajaza kwamba huyu anaweza kawa ndio girlfriend wa sasa baada ya Vanessa?
Girlfriend wake. Yeah. Kwanza tutakumbuka maisha ya Jux yameanza kuchangamka tangia kipindi kile ilivyojulikana kwamba hawako pamoja. Unajua hawakutangaza kwamba wameachana. Isipokuwa mimi Maz nakumbuka interview ya kwanza amefanya Clouds, ndo akaweza kusema kwamba Jux na Vanessa hawako pamoja.
Wako pamoja.
Safi ile alisema.
Umeona? Ehe. Baada ya hapo alienda kufanya Wasafi, kabla alifanya Clouds.
Alianzia Clouds na akasema vile vile.
Alianzia Clouds, alianza Clouds, alisema vile vile. Alivyoenda Wasafi akasema tena vile vile.
Okay. Aha.
Wasafi nadhani alifanya baada ya siku mbili tatu hivi tangia afanye Clouds. Clouds ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kabisa. Labda wengi hawakuishtukia.
Okay. Yeah, mimi mwenyewe sikushtukia.
Alifanya na Shade kwenye ile E-News.
Oh, okay.
Umeona? Sasa baada ya kuwa ile issue imeenda mbali, Jux hajawahi kusema isipokuwa tu Vanessa alikuja kujibu maswali siku ile kwenye Insta story yake kwamba ameachana na Jux ila bado ni marafiki. Angalia maisha ya Jux tangia pale yalibadilika kabisa. Jux amekula bata sana China, ameenda kibiashara, lakini unaona maisha ambayo alikuwa anayaishi. Alafu unaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko huru. Umeona? Yani mimi nilikuwa nadhani nishaongea kitu, sikumzoea Jux kumuona akiwa anafanya vitu baadhi, kuna vitu nilikuwa sipendi, siwezi kumuona akiwa anafanya social media.
Okay.
Kwa mfano sio unakuta ameshare video anacheza, sio anafanya fanya nini. Yaani kuna maisha fulani hivi ya kichangamfu sana. Yaani amekuwa social media kaiamulia saa kufanya zile vurugu, unajua zile. So nikasema okay, maybe anajaribu kujisahaulisha matatizo. Bado anampenda Vanessa lakini anajaribu tu kusahau matatizo. Kumbe sio, by the way. Vanessa naye mwenyewe amekuwa akiishia hizo. Nadhani Vanessa analazimisha kwa sababu kwa ile tweet yake inaonyesha pengine bado maumivu alikopo nayo. Imemchukua muda sana Vanessa kuweza kuyahimili ama kuzoea haya maisha yake peke yake peke yake. Sasa ukirudi kwa Jux, maisha ambayo ameyaishi na hichi ninachokiona sasa hivi, mimi hajani surprise sana. Sababu nilitegemea tu moja kwa moja hii furaha haiji tu bure. Lazima akashapata mtu ambaye pengine anamsahaulisha stress za kumkosa ama kutokuwa na Vanessa na vitu vingine kama hivyo. And obviously impact yake ndio hii tunayoona.
Now we never know, labda hii inaweza ikawa ndio kwa sababu ya wao kuachana, kwamba labda huyu binti amekuwepo kwenye picha before hivi tunavyomuona.
Yeah. Alafu kama sikumbuki, kama sikosei, huyu binti ashawahi kumpost Jux.
Yeah.
Kama mtanikumbusha vizuri, kwa sababu nakumbuka kipindi anafanya ile video ambayo Nelly Kamoyo ameonekana kama video vixen.
Yeah. Kitambo hiyo.
Kuna picha kitambo muda, kuna picha Jux alishawahi kuiposti. Picha ambayo watu wakaenda kucomment sana pale chini, wengi walishuka. Ndio watu wakajiuliza inakuwaje Jux anashare picha kama hii, Vanessa atajisikiaje? Nadhani pengine utofauti
Unaweza ukahisi ni huyu.
wanafanana. Yaani I think ni huyu. Kama tungeweza kurudi kwenye ile picha, yeah, nafikiri ni huyu dada.
Tutarudi, we go back there tuone kama ni kweli.
Ni huyu dada kabisa, umeona?
Mimi labda niongezee hapo kwako unaposema kwamba baada ya kutokea pengine kusikia kwamba Jux na Vanessa hawako sawa, basi maisha ya Jux mtandaoni yakabadilika sana. Kwani mtu akujiachia, umeona, kuwa na furaha.
Yeah.
Hii ni kawaida nadhani kwa mwanaume yoyote inapotokea labda upo single, umeona, ile kubanwa unakuwa uwazi. Wewe una post chochote kile kwa sababu hakuna ambaye atakuuliza umempost nani, hakuna ambaye atakuuliza unafanya hivyo kwa sababu gani. Kwa hiyo nadhani baada ya kuonekana kwamba hakuna usawa au hawako pamoja kati ya Vanessa na Jux, basi jamaa akaamua kujiachia, kuwa huru. Pengine kuna mawili, umeona, labda kufanya vile kuondoa mawazo au kufanya vile kuonyesha watu kwamba mimi sijali, tumeachana lakini sifikirii kitu kama hicho.
Yeah.
Na mimi mara ya kwanza baada ya kuona hivi vitu hivi kwenye page ya Jux, nilihisi pengine labda ngoma, labda video nini, maandalizi, maana aliposti
Yeah, kuna baadhi ya clips zinaonyesha video.
picha kama ipo location.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikahisi labda nifanyeje, labda ni ngoma, labda huyu mrembo ni video vixen.
Sawa sawa. Mimi mwenyewe mwanzoni nilihisi hivyo, lakini nikaona hii ni maisha haya.
Umeona? Lakini ilivyoendelea endelea sasa napata picha nyingine, pengine huyu mrembo maana ni modo, jua huyo.
Yeah. Ni zaidi ya video.
Modo fulani hivi, nywele nyingi mpaka huku yani.
Kuna zaidi ya video, si ndio?
Umeona? Kwa hiyo pengine bwana Juma Jux ameamua kujiweka pale.
Yeah.
Yeah.
Unaona watu kibao hapo wamechombeza. By the way, mtu kama Idris Sultan huwaga akosi. Amesema naona plate tatu. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini Anskana pia kaka so umejachu. Atakuwa amegeuza maneno, ni ngumu sana kuweza kuisoma hii code.
Yeah.
Lakini wengi sana by the way wameweza ku comment hii kwenye picha hii ambayo inamuonesha huyu bidada akiwa pamoja na Jux kwenye hii pool. Na hizo plate tatu nataka kujua ni nini hapo. Okay, hii ya matunda hii ambayo imewekwa kwenye sehemu yake hapo hips, na nyingine ambayo ina vilevi hapa kama bata kama lote.
Yeah. Yeah.
Sasa guys, Jux ame upgrade, Kwa sababu ukiwa na uhusiano na mtu kama Vanessa ni maarufu, yuko vile, kuna namna ambavyo unaweza ukapata msichana ambaye yuko chini ya kiwango ama katika moderate ama amemzidi.
Yeah. Juu. Katikati au juu, yeah.
So nyinyi niwaachie nyinyi vijana mjiachie.
Mimi nianze hapo.
Hebu jiachieni vijana.
Naomba nianze hapo. Falsafa ya mtaani ya vijana. Umeona iko hivi. Ukiwa na msichana labda ni mkali yani, unajua mzuri, mrembo.
Naona Baby Sky anafyonza.
Mzuri hivi, mrembo ukiwa naye.
Njoo basi umpe nani, umpe Max, njoo huku, njoo umpe Max, njoo umpe Max nani, mwanamke mwenzio. Njoo. Maana naona misonyo mingi unasikia unasubiria hapa nitasema nini? Njoo umpe Max bana. Njoo. Wamuonaje huyu?
Nani? Kwa nini kwanza umenionyesha hiyo picha?
Huyu dada. Sasa si ndio picha pekee aliyoweka?
Kwa nini umenionyesha hiyo picha?
Funguka basi.
Nionyeshe ile picha ambao wameposti wanakula bata. Hiyo picha ndio nayoitaka mimi.
No, hamna picha, ni video. Hebu.
Video ile ni video. Ile ni video, sio picha.
Kwa nini umenionyesha? Kwa nini umenionyesha hiyo picha?
Wewe toa basi nani maoni yako, ama hii hapa basi.
Video hii hapa.
Ya bora hiyo.
Au hii hapa basi, angalia.
Mchina huyo. Mchina sio mzungu huyo.
Mchina.
Asia.
Afuida kwa Vanessa wewe.
Kachanganyia changanyia kidogo.
Wewe unabaki kwa Vanessa.
Sema kidogo kama mweshi.
Vanessa mrembo.
Mnamsikia anasema yeye afui dafu kwa Vanessa.
Ati aingie kwa Vanessa.
Hebu kidogo mimi na mara nne.
Anyways, ni mitazamo by the way.
Mitazamo.
Mitazamo. Lakini mimi naweza
Hebu kwanza nimwangalie mara mbili mbili hapo.
Eh?
nirudishe nyuma.
Kwani nyinyi vijana mnasemaje? Mnaonaje?
Ngoja tunataka sisi kwanza maoni yako kabla hatujaweka
Macho yenu.
Jiachieni vijana.
sisi comment zenu. Kabla hatujaweka sisi comment zetu.
Hebu malizia kwanza wewe, alafu mimi nitoe falsafa ya mtaani. Huko mtaani tunasemaje?
Yukoje?
Unajua anaweza akawa amechanganyikiwa tu kutokana labda na rangi. Umeona rangi tu, lakini Vanessa mkali bwana.
V money on the track.
Lazima tuwe wazalendo. Na uzalendo ni wa kusema ukweli.
No, kuna uzalendo na reality.
Yeah.
Mimi nina uzalendo na nina reality.
Okay.
Vanessa mkali.
Vanessa mrembo kwa mujibu wa
Mimi nakumbuka jana uliniambia kwamba kwenye ukweli sema ukweli. Sio kwamba ni shabiki basi wa Taifa Stars.
Yeah.
Wasema itashinda tu kama uwezo wewe.
Hakuna.
Umeona?
Umeona?
Unaona kabisa kwamba hapa. Kwa hiyo wewe karata yako inaenda kwa Vanessa.
Na wewe?
Mimi naomba niaweke maoni yangu nani siri. Vijana fungukeni.
Kwenye mabano.
Mimi niongee.
Fungukeni vijana.
Yeah.
Okay.
Wewe unajua kabisa Vanessa ni mshikaji wangu. Kwa hiyo siwezi kwenda upande mwingine.
Nimalizie.
Okay.
Haya.
Mimi naendelea kidogo.
Ndio nitakutia neno.
Kwa hiyo nasema kama ukiwa na mtoto labda na msichana, umeona?
Moji, nataka kuhoji.
Ukiwa na msichana mzuri mrembo, mnapoachana piga ua, zingatia yani upate mkali zaidi yake. Umeona? Yani ukishuka chini kidogo tu dharau.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe unasema kwamba huyu ni mkali zaidi kuliko Vanessa.
Umeona? Bado sijakuja bado huko mimi. Umeona?
Malizia.
Kwa sababu mimi na vitu vyangu naangalia.
Vijana msichanganywe na rangi.
Umeona? Mimi sijatoa maoni yangu bado.
Twende weka maoni sasa tunakusikiliza.
Umeona? Kwa hiyo hebu napitia kidogo kama dakika 2 hapa. Alafu nitamaliza.
Mbona siasa mdogo wangu.
Endelea kidogo.
Anyways, kuna vitu ambavyo kwenye mahusiano especially mtu kama Jux, mtu maarufu, lazima avizingatie. La kwanza, mwanamke anayekuwa
Acha.
naye anamuongezea nini? Hilo ni jambo la kufikiria. Jux ni brand, muziki, lakini ana biashara zake zingine. Unaelewa? Vanessa alikuwa anamuofa vitu vingi sana Jux. Kabisa, kutokana na ukubwa wa brand yake na nini, na hao wawili nishawahi kuzungumza, couple yao ni couple ambayo ilikuwa ina nguvu sana. Na mimi wengi watakumbuka nilikuwa natamani kuona hii couple ikirudi tena na ikirejea wawe pamoja. Lakini imetokea wameachana, huwezi kuwalaumu, ni maamuzi yao. Ila Jux ameenda kupata mwanadada mwingine mrembo kabisa, sijui ndo Mwaisha huyu, sijui hata type gani, mimi hata sielewi.
Maisha huyo.
Of course ni mzuri, hatuwezi tukapinga kwenye hilo. Ni mzuri, ila kuna vitu amekosa. Alichokosa ni ile uwezo ama ndio sema kwa maana yule sio star, hafahamiki, unaelewa? Ni yeah.
Fan base fulani anaikosa.
Kabla hujaendelea hapo.
Yeah. Kwa sababu hapa kinachofanyika Jux hapa ana lose. Kwa kulose kivipi? Anampa umaarufu huyu dada, unaelewa?
Kamweka sasa.
Watu sasa hivi tutaanza kumjua na kumfuatilia huyu dada kwa sababu wengi
Kwa hiyo anampaisha.
of course hicho ndio ninachokimaanisha. So moja kwa moja ana lose again kwenye hili. Ama anapoteza, sio kwamba anapata zaidi.
Okay. Mimi hapa niongezee.
Ukija kwenye swala la urembo, subiri. Ukija kwenye swala la urembo, yupi mkali? Na mimi ndo nitatumia vigezo vyangu hivyo katika kupima mwanamke gani mkali, sio tu kwa sura. Kuna nini pengine anakuongezea wewe kama brand, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi uchaguzi wangu ungeenda kwa Vanessa.
Sio tu kwa sababu Vanessa ni mzuri sana kuliko, I mean, ni mzuri sana kuliko udada, hapana. Ni mzuri ila ana vitu vingine vya ziada nje ya uzuri.
Yeah. Of course.
Okay, mimi naongezea kitu kimoja hapo, labda yanakuja, nakuja.
Bado hujasema wewe. So unakuja, mbona unazunguka?
Labda sisi hatujui vizuri, hatumjui vizuri mrembo, hatujui ametoka wapi, hatujui maisha yake yakoje. Inawezekana akawa na mawe kwelikweli yani.
Lakini
Sikiza. Inawezekana akawa na mawe kwelikweli na hela. Hasa fan base bila hela ina faida gani? Umeona?
subiri.
Okay.
Huwezi jua labda huyu mrembo
Kwani no.
Kwa hiyo unamaanisha Jux ya hongwe.
asisema ongwe.
Nini?
Huyu mrembo kama ana mawe yani.
Kwanza kabla ya
Kama ana mawe kwelikweli yani, itakuwa na faida kuliko hata Vanessa kwa mfano. Huwezi jua.
swali.
Okay.
Mimi naomba niulize swali. Kwani Jux amemtambulisha kama ndo girlfriend wake?
Kwa kinachoendelea tunaamini pengine kwa sababu kuna hii video inaonekana kana wameamka hotelini.
Hajamtambulisha.
Sasa wewe utaamka hotelini na partner wako.
Je, kama wamefikia wote hoteli moja?
Come on.
Ana biashara.
Mnaenda after tena inaandikwa private vacation.
Huyu alisema mwanzoni labda business partners. Hamna business partners mnakaa hivyo bwana. Huyu atakuwa mpenzi wake.
Alafu ukipita kwenye page ya Cyril anaandika private vacation. Amechukua na wao na washikaji zake na huyo mwanadada. Hakunaga mambo hayo.
Au labda eti awe wa nani wa Cyril, haiwezekani. Kwenye ile picha ya kwanza inaeleza ile ono airport.
Haiwezekani. Inaeleza kabisa iko wazi.
Ila wanaume mna moving on haraka.
Sasa unataka afanyaje? Akae awe stuck afanye nini?
Fanyeje?
No, sio.
Alie, ajifungie.
Sio hivyo.
By the way, tume raise point nyingine kwamba huenda akawa labda ndio chanzo cha wao kuachana, labda alikuwa kwenye
Yeah, kuachana.
Yeah.
picha before, hapa tunamuona sasa hivi.
Yeah.
Sasa hivi ndo ameamua kujiachia sasa, kwa sababu unavyomuona na maisha mengi, Jux alikuwa China kule. Sasa unajuaje alikuwa faithful muda wote wakati uko kule?
Na huyo ni Mchina.
Yes, so inaonekana ni,
Alafu chengine pia katika mapenzi, usiangalie kwamba eti anakupa fan base sijui sio na nini. Wewe sijui labda Jux kaona nini bwana.
Mbona wewe naye mbona una
Kwa point yake huyu,
Umeona?
vigeugeu?
kwa point yake huyu inamaanisha kwamba anasema ile Harmonize na Sara. Kwa sababu Sara hakuwa maarufu.
Yeah, hivyo.
Unaelewa, ila Harmonize mpaka leo anamkubali yule dada.
Unaona?
lakini tofauti ya hapo ni kwamba huyu sidhani kama atakuja.
Na
Sara tunaona yeye ni mkazi wa Dar kabisa.
mkazi atahamia. Sasa sidhani kama huyu atakuja kuishi kama Sara.
Sasa huyu sasa atakuwa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Anawezekana na mawe kweli kweli yani. Zile African Boys zile viatu sijui nini vikawa vimejaa kote mpaka huko na nini Tandale huko.
Sasa wewe unataka kumlemaza Jux kwa tafsiri yako.
No, hawezi jua.
Nini sasa?
Huwezi jua yuko vipi. Wewe fahamu ziara nini?
Ndio yale yale nawaambiaga vijana wangu, ucha wao unawanyemelea.
No.
Unataka kumfanya Jux chawawa kwa sababu Jux swala la pesa kwake of course anahitaji kuwa na hela nyingi, lakini sio kwamba ana dhiki.
Ucha wao unawanyemelea.
Unaelewa, alipofika tayari amesha anajiweza, ni vitu kama hivyo. Lakini kilichopo ana miradi ambayo anaendesha, ana African Boy, sasa hivi anatoa viatu, nimeona ana boxer, ana t-shirt,
Sasa huwezi jua nyuma pia yupo mrembo.
nini?
Ana support kidogo kwenye asilimia kadhaa.
Kwenye swala la mtonyo.
Ukizingatia Mchina na kule China ndo wanaenda, yani wafanya biashara kubwa kubwa wote na
Wewe mzee, sikwambie mtu.
Lakini kwa alipofika Jux, anaweza akaendesha vitu vyake mwenyewe bwana.
Okay.
bila kutegemea na nini ya mwanamke
Hawezi tegemea eti support ya mwanamke si nini.
Maybe Mungu kamba bwana Jux unazo lakini nakuongezea.
Ila ni mimi nikivaa viatu vyake. Mimi nikivaa viatu vyake, of course ningerudi kwa Vanessa.
V Money.
Yeah, V-Money.
Wewe.
Vimane.
Wewe.
Mimi? Mimi kivaa viatu vyake.
Ukigeugeu huyu.
Hamna.
Mimi V Money all the way bwana.
Yeah.
Kwa sababu nyingi ambazo mmesema, amempa mileage sana. Na by the way, couple ya Vanessa na Jux
Yeah, sure.
Alikuwa anapendeza.
imewafanya wote kwa kubwa.
Yeah, ni kweli maana
Of course.
Sio tu lakini walipokutana Vanessa alikuwa tayari juu sana.
Yeah.
Kwa hiyo wamepelekana juu kama wimbo wao.
Unaweza kusema ukamwacha huyu ukaenda kwa mzungu afu ukaja ukalia kesho.
So
Anasema tu yani mimi niko huku na huku, naongelea huku na huku naangalia. Unaweza uka.
Lakini mwisho wa siku ni mapenzi.
Yeah.
Mapenzi ya ajali, wewe ni maarufu, una hela, una nini, kama amefall kwa huyo basi kila laheri kwake.
Na lazimishi, yeah. Yeah.
Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe kama kawaida ili kupata mengi zaidi.